Okay, so kwa mujibu wa mazungumzo yetu ni kwamba nyumbani kwenu kulikuwa sio kubaya, au sio? Yaani sio yale ya kwamba tulikuwaga tunakula mlo mmoja kwa siku, mama ilikuwa inabidi nifanye nini na nini.
Yeah. Yeah.
Haikuwa hivyo.
Yeah, kabisa.
Mzee wako na mamako walikuwa wanafanya shughuli gani?
Mama mzee wangu mwanzo kabisa kwa historia ambayo nilikuwa nimeisikia, alikuwa anafanya kazi garage before hajakutana na mamangu. Kwa sababu mamangu mimi katokea Mtwara. Mzee wangu katokea Morogoro. Kwa hiyo alienda kule, babangu alianza ni mtu wa kawaida, yani alienda Mtwara kutafuta maisha, akawa anafanya kazi kwenye garage. Hiyo garage alikuwa anafanya ndo akakutana na mamangu kwenye mizunguko yao, fundi garage. Mamangu ni mtoto tu anasoma, anakwao kwa anakutana, wakaanza mahusiano. Mamangu alikuwa anasoma shule vizuri. Kwa hiyo kwa sababu mamangu alikuwa mtaani, mamangu alikuwa ni mtu ambaye anaenda shule, anarudi kwenye familia, kwenye mtaani, kujuana na watu, mafundi wanapokuja kuwatengenezea gari babangu anajuana na wakurugenzi wa same same. Katika mahusiano walivyoenda, yeye ndo akamconnect mamangu. Akamwambia bwana, mimi na girlfriend wangu, alikuwa bado hajamuoa, na girlfriend wangu amesoma na elimu. Kipindi hicho unajua sio watu wote wanapata nafasi ya kwenda shule, amesoma na vyeti vyake, kwa hiyo nataka aende Dar es Salaam akatafute kazi kutokana na wale wateja wake ambao anawatengenezea vitu. Kweli akapata connection, mama akaja Dar, akafanya interview, akapata kazi bandari. Kupata kazi akaajiriwa, akapata sehemu ya kukaa. Afie ndo akamwambia mzee wangu, akaacha kule nini akarudi Dar. Kwa hiyo baba wangu alimconnect, mama wangu akaanza kazi, mama wangu akamleta baba yangu Dar es Salaam.
Nice one.
Yeah, kuja Dar es Salaam, baba yangu ni he was a mission town, ni mtu wa mjini tu. Na hata katika mabendi kipindi hicho kama Twanga Pepeto, kwa sababu ya Musa mzee wa Korosho alikuwa ni babangu. Babangu alikuwa na sifa, ni mtu fulani akifika sehemu yani anataka watu wamjue, smart, good looking sana. Alikuwa anamsumbua sana mamangu kwa sababu alikuwa anapendwa sana pia na wanawake. He was smart, unajua zile. Yeah, kwa hiyo alivyokuja Dar akajichanganya na yeye kama kawaida nini, akaenda. Nakumbuka biashara yake ya kwanza ilikuwa biashara ya magari. Alipofika hapo, kwa sababu ni fundi garage, akaanza kuuza magari sasa. Na maskani yake ilikuwa Lumumba. Lumumba pale wanakandwa kina Papa Musofe nini. Sasa kipindi hicho ndio ameshakuja na kashakuwa mtu fulani, yani kashaanza kuwa nini, wanatoa magari wapi, wanauza nini. So my dad alikuwa tu ni Mission Town, alikuwa anauza magari, alikuwa na michongo michongo yake tu. Mamangu alikuwa anafanya kazi bandari. So hizo ndo career zao walikuwa wanafanya. Kaenda, Mungu akawasaidia, wakafunga harusi, sisi ndio tulikuwa tumeshazaliwa. Maana mimi nimezaliwa Kariakoo, walikuwa wamepanga katika maisha yao, wakafanikiwa kujenga Kimara, ndo alijenga nyumba yao ya kwanza. Basi tukaenda. Kwa hiyo mamangu alikuwa anafanya kazi, mshahara wake ulikuwa sio mbaya sana kwa kipindi hicho. Babangu pia alikuwa ni mhangaikaji. Anapambana tu town nini na nini. So walijaribu wote wawili kupambana kutupa sisi maisha ambayo ni bora. Naweza nikasema hiyo siku zote nashukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hakuna mtu asiotamani hiyo. Hata mtu anakuambia leo, wewe mtoto wa kishua wewe nini, anasema hivyo kwa sababu hajapata hiyo bahati ya kuwa hivyo.
Mapenzi ya baba yako na mama yako mpaka mzee wako alipotangulia mbele ya haki yamekufundisha wewe kitu gani katika kukieka kwenye maisha yako? Walikuinspire au unaona tu it's okay, mi na path yangu mi mwenyewe naweza nikafanya mambo kivyangu pia?
To be honest, yameni-inspire kwa asilimia kubwa sana, sababu nashukuru Mungu kwamba nimekuwa nimeyaona, yani nimeona, nilikuwa naanza kujielewa, najua iko hivi. Of course kuna kipindi walikuwa wanagombana, lakini the good thing ambayo nimejifunza, wazazi wangu walikuwa in every situation ambayo itawatokea, when tukitokea sisi au akitokea mtu yoyote wa pembeni ambaye hahusiki nao, they will always be perfect on each other. Na kitu kingine nilikuwa najua kwamba nimejifunza kwamba babangu alikuwa anatoa sana nafasi. Alikuwa anatoa nafasi sana, yani kumtengenezea mwanamke mama yangu mazingira kwamba wewe ni mwanamke inabidi uwe hivi. Unajua, alikuwa na uhuru. Mamangu mimi ndo alikuwa ni mkali kwenye familia sana. Yani ndo alikuwa yani sisi tulikuwa tumuogopi baba, tulikuwa tunamuogopa mama. Tukiwa na kitu tunataka tuombe, tunamwambia baba. Baba anasema, okay, nitaongea na mama yenu. Alikuwa nini? Alimpa hiyo power kama wewe ni mama wa familia. Maybe alikuwa anaamini kama wanawake, even if you have a house, nice house, ukimweka mwanamke it's very easy ile nyumba ikakaa kwa muda mrefu bora kuliko ile nyumba akaenda kukaa tu mwanaume kaa. Wanawake always they bring good, yani kitu chochote wanakifanyaga kiwage bora, wanaweka kwenye life kitu chochote. Kwa hiyo alikuwa hivyo, anamweka hivyo, alimpa hiyo pia power kwa kuto mstress katika kama kitu kama enzi hizo kwamba unaenda kazini we nini mbaya zaidi, labda ukipata kipato zaidi unaweza ukaniacha una nini. Yeye ndo mtu wa kwanza alimconnect mama yangu akaenda kupata kazi. Nilichojifunza kwamba katika mapenzi, katika kitu chochote, mapenzi yao sikuwahi kuona wakikwaruzana, hicho kitu ambacho walijitahidi sana kutonionyesha. Sikuwahi kuona Mama yangu analia, sikuwahi kuona mama yangu anapigwa, sikuwahi kuona mama yangu anatukanwa. Same kwa baba yangu, sikuona anafanywa hivyo. Zaidi tu kuna siku babangu alikamatwa, I remember. Hiyo kitu nakumbuka. Katika maisha issue yake ya magari alikamatwa. Sikumuona kama siku tatu nyumbani. So nikamuuliza mama, mbona baba arudi? Mama akaniambia hamna, kuna sehemu kasafiri ameenda. Sasa katika kuongea ongea, kuna kwangu alisema kuna simu zao kule polisi, unajua nao wanazingua, nikitakiwa atoke leo, nikasikia. Sikumwambia mama. So alivyotoka, kwanza alivyorudi nyumbani alikuwa yuko rough sana. And it's not the way yupo hivyo.
Him.
Yaani nywele zake ziko rough, shati alolivaa ni lile lile. Nikamwambia, baba, mbona uko hivi? Akaniambia hamna, nimetoka tu sehemu nilikuwa na kazi nini na nini na nini. Baadaye nikakaa, yeye mwenyewe babangu mimi aliniambia. Hakutaka kutengeneza kwa sababu hakutaka mimi nibaki na ile ulizo. Nilikamatwa, lakini walitaka tu kujua baadhi ya vitu, lakini tumesolve, ndio maana nimetoka. Ningekuwa labda mwizi au nimeiba, nisingetoka. Kwa hiyo sifanya kitu kibaya. So don't worry, niko sawa nini na nini na nini. Ila mama yangu kile kipindi chote ambacho yuko hivyo alishindwa kujicontrol. Mimi pia nilijua kuna tatizo. Wakati ananiambia kuna muda alikuwa hayuko sawa, kuna muda analia. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa namwangalia, najua hiyo ndo moment ambayo mimi niliona amechange. Amekuwa sio mtu, kama there's something wrong, lakini kuna maisha yote they try their best to not show their kids au mtu yoyote kama kuna chochote wanapitia.
Is that how you treat your women as well?
I'm just being a human being. I'm trying my best, to be honest. Yani kama nitakuwa nakosea kitu kingine chochote, nitakikosea kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu anajua kila mwanamke ambaye nimekuwa naye kwa nafasi yangu anasema vitu vyote nini, lakini kuna part ambayo najaribu kuifanya, najaribu kuwa mimi. I'm not perfect. I'm a human being. Siwezi kusema ndo nafanyaga hivi, ila I'm trying my best kufanya kitu chochote ambacho kitu bora kwake na kitu ambacho nina uhakika nacho. Kila mwanamke wangu ambaye nakuwa naye nampaga nafasi sana ya kufanya chochote anachotaka kufanya.
Okay, so hapo kuna kitu umesema kuhusu kumsupport kwa kitu chochote ambacho anafanya.
Yeah.
This is a bit personal kidogo, eh?
No problem.
Jackie,
Yeah.
wakati matatizo yalipomkuta alikuwa yuko na wewe,
Yeah.
na wakati anaenda kule bado alikuwa ni mpenzi wako. Ulikuwa unajua kitu ambacho anakifanya je?
To be honest, I didn't know. I didn't know anything. I can't say that I was young, lakini nilikuwa ni bado teenagers, ndo bado na nini. Jackie alikuwa ni mwanamke ambaye kwa kipindi hicho ni mwanamke ambaye kila mtu alikuwa anatamani kuwa naye. Hasa ni mwanamke alikuwa na muonekano, mimi ni msanii mdogo, kijana mdogo. Yaani kwangu msichana kama yule atakuwa na mimi, kwangu siangalii chochote zaidi ya kuwa na yeye tu. At the time, to be honest. Yani kwamba kuwa tu na yeye mimi kwangu ni poa, yani rafiki zangu wanajua mimi natoka na mtu fulani. Alikuwa amenipita kwa kufikiria kwa nini maneno alikuwa ananiambia nilikuwa nayaamini. Yani katika mapenzi nilikuwa niko tu kwenye mapenzi. Mimi nilikuwa naamini, nishakumuuliza what you do, akaniambia alikuwa na biashara yake anafanya. Na kipindi hicho kuna baba yake Mikocheni ukipita alikuwa na kama beauty shop ina picha zake nini, akaniambia mimi hivyo na mambo yangu mengine ya nyumba nyumba nini. Mimi nilikuwa nachoangalia bana, niko tu na wewe, so I didn't know. Japo alikuwa anasafiri, mimi mwenyewe nilikuwa nasoma, nakaa nyumbani nakutana naye mara moja moja. She was in control at the time. I was young. Yani kwamba anajipigia simu, kwa wapi, niko sehemu fulani na nini, anakuja. Yeye ndo anausafiri. So sikuwahi kujua hicho kitu hadi mwisho. Na siku ambayo nakumbuka napata matatizo, mimi nilikuwa niko China. Niko tayari nishaanza muziki, nafanya muziki fresh. Niko China, shule ambayo nilikuwa nasoma, kuna mwalimu wetu mmoja alipataga msaada. Alinipa apartment nzima, it's not allowed. Huyo mwalimu by the way kafungwa sasa hivi. Unajua China wanataka mchezo. Akufungwa kwa sababu yangu, alifikia hatua akawa anagawa hadi visa kwa watu wengine za shule. So China wakamfunga huyo mwalimu, lakini alinipaga mimi apartment which is not allowed. Apartment moja na 3 bedrooms. Inabidi kila mwanafunzi akae kwenye chumba kimoja. Mimi nilimuonga hela, akanipa chumba kizima. Yaani apartment yote.
Yeah.
Moja nikawa naweka nguo, nyingine naweka chumba changu cha wageni. Yaani nilikuwa nakaa mimi mwenyewe yani. Maisha ya shule nini fresh. So nakumbuka Jackie alikuja, akaniambia bwana anakuja, nikamwambia basi this time nimepata apartment nzuri au naja kufikia hoteli njoo tu kwangu.
Unajitutumua kidogo.
Kidogo na mimi naanza kidogo kuonesha mimi mwanaume. Kweli akaja nikakaa naye, remember nimekaa naye mwezi mzima. Tuliongea mengi sana huo mwezi, yani kwamba sasa hivi nyumbani ukirudi sio poa, inabidi utafute sehemu. Sio sehemu yangu, yani utafute sehemu yako na nini na nini na nini. Kuna vitu alikuwa ananishauri ambavyo vilikuwa viko sawa. Nikamwambia sawa.
So tulipanga vingi, vingi, tukaenda sehemu tukanunua di furnitures, nikirudi nini nini na nini. Ameondoka. Ndo sikumuona tena. Yaani alivyoondoka hiyo kipindi tumeshapanga vitu vingi, akaniambia mimi naenda Dar, naenda kutafuta sehemu. Alafu nitafuta sehemu, wewe wakati unarudi, nilikuwa nimebakisha kama wiki. Ukirudi hiyo sehemu itakuwa tayari, tutaweka vitu nini, tutaanza. Poa poa, akasafiri. Kusafiri kafika Dar, nimefika Dar baada ya 2 days akawa hapatikani kwenye simu. Kabisa. Piga simu hapatikani. Kaka yake ananiuliza mimi sijui. Hapatikani simu, hapatikani, hapatikani. Yaani haieleweki. Siku ambayo nakumbuka sijui kinachoendelea, naenda airport. Kuna vitu nataka nimchukulie, sijui, hapatikani. Yani I was stressed. Nakumbuka nilikuwa niko sehemu inaitwa Guanshilu. Hiyo sehemu nanunua vitu, zawadi zawadi za ndugu zangu, narudi. Napigwa simu na namba ya unknown number. Hello, mtu analia kwenye simu. Na matatizo. Nikamwambia vipi, uko wapi kwanza? I don't have time to say anything. Naomba mpigie kaka yangu, mwambie nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi, please I'm sorry nini. Kakata simu. Simu unapiga haipatikani tena. Imagine hiyo situation.
Unajua hadi mwili unasisimka.
So I was like, sasa sielewi kakamatwa, kafanya nini? Kwa nini akamatwe?
Haujawahi kusikia hata kwa washikaji zako ama
No, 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 sijawahi kusikia. Yani sijawahi kusikia kwa sababu pia mimi sio mtu wa marafiki sana. Kukaa kidogo wenge wenge nini, ikabidi nimuulize chief, my friend anaitwa Chief Edward. Nikamwambia chief, mimi nimepigwa simu, yeye ndio mtu wa kwanza nakwambia. Chief akapa kwa akili yake haraka akasema, hebu ngoja niulize ubalozini, kwa sababu kama ni Mtanzania, kama kaka lazima wanakuwa na record. Mtanzania yote anaokamatwa sehemu yote lazima record balozi watakuwepo. Yeye alikuwa na dada yake anafanya kazi bonge ya ubalozini, kumpigia. Akamwambia hii ni siku ya pili sasa hivi huyo mtu kakamatwa, amekamatwa na nini?
Da.
Kwa hiyo I was so shocked. Niliishiwa nguvu. I remember nilikuwa naenda airport. Nimefika airport nakumbuka, yani chief naongea naye muda wote. Sitaki kukaa tu bila kufanya kitu. Nimeishiwa nguvu, na sweat, sieleweki. Mtihani mwingine kumwambia mdogo wake. So I had to tell her brother like hivi mdogo wake. Lakini mdogo wake jinsi alivyo react, sawa ni mwanaume lakini inaonekana kama labda yeye alikuwa taarifa anayo mapema, relax fine, lakini hata yeye alisikitika sana. Akaniambia basi poa, nikamwambia vitu ambavyo ameniambia nimwambie. Basi mimi nikarudi Dar. Kurudi Dar ndo hivyo, stress ndo da ile kurudi huku tayari sasa watu washajua sijui nini kilitokea. Watu wote, watu washikaji zangu, even my mom alikaniuliza, Jux, hichi kitu wewe kweli hujui? Wewe pia hivi, kumbuka nishaanza kufanya biashara zangu China hapo, mtu tena ananiambia kiatu sijui shilingi ngapi, ananitumia bwana ila yako na hii, kwa hiyo nina vidola dola 2000 3000 nazo. Mbona sasa hivi unarudi uko fresh, usumbui sumbui tena ukiwa shule, sisi tukutumie nini? Kuna kipindi ukaniambia bwana mom, now I'm good, naweza kujilipia mwenyewe nini. Alafu after hii tunasikia hichi kitu kimetokea. Wewe kama unafanya hicho kitu wewe niambie, hata ukitaka nifanye kitu chochote mimi nitafanya, sitaki kufanya. Kaambia no mama, niamini mimi sijui. Sijui kama aliamini, labda aliamini baadaye. Rafiki zangu, watu wangu, waandishi wa habari, everybody. Mtu yule kwa amini kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa napitia wakati mgumu sana kile kipindi. Huku na mawazo, huku siaminiki, huku na nini na nini na nini. So that's a short story. Nilikuwa sifahamu lakini ilienda hivyo.
Maskini. So hapo hapo kwenye wakati mgumu na maswali na waandishi wa habari na nini. Saizi maisha kidogo yamebadilika. Waandishi wa habari sio sana, ila social media sana. Ukiweka picha yako kwa mamilioni ya watu ambao wanakufollow na ukiwa katika situation fulani, mambo mengi yanazungumzwa, comments zinakuwa nyingi sana ambazo most of them ni negative kutokana na situation ambayo uko nayo.
Yeah.
Una deal vipi na social media, Jay, especially kwenye kipindi ambacho wewe na dada mwingine ule mliachana? Ile ilikuwaje kwenye maisha yako?
Vitu ambavyo vinaongelewa mara nyingi ni vile vile. Wataongea vitu vile. Hakuna siku ambacho kitu ambacho kilivuka labda beyond kikaniumiza mimi. Ndio maana mimi nashukuru Mungu sana sana. Familia yangu, dada yangu, mama yangu, mdogo wangu, wote hawajawahi kuwa na kiu wala kupata wala kunitumia mimi ili wao wajulikane. Tena mama yangu ndo kabisa. My mom, she's living a very normal life. She has everything. Mwenyezi Mungu anasaidia, sisi tunaweza tukamsaidia, lakini mama yangu anapanda daladala, mama yangu anaenda sokoni, mama yangu kwa sababu ndo maisha yangu. Mama yangu anaamka asubuhi nyumbani kwake anafagia. That's a life. Na nikamuuliza siku moja, anambia, mimi sitakage hayo mambo. Sitaki leo tena naenda sehemu sio na nini, hayo maisha siyawezi. Uzee wangu acha tu nimalizie nifanye vitu vyangu, kama nataka kwenda sokoni kununua maboga, nataka nipande daladala, nataka niende wapi, let me just live.
Wewe Jux, mimi ni mama yake. Wewe ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu.
Hapa Juma kwanza.
Hapa kwanza ni Juma. Kwa hiyo sio, yani ikihitajika sana itakuwa hivyo. Lakini kwa hiyo familia yangu hamna, hiyo ndio imenisababisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho labda mimi kingekuwa labda kinaweza kikaniumiza sana. Kikisigo mimi kitu chochote kikisa kwenye familia yangu, watu wangu wa karibu ambao mimi nawaheshimu, ikifika huko wakaanza kuingizwa na kwa hivyo vitu, nadhani hicho kitu mimi kinaniumizaga sana.
Kwa V ilikuwa different kidogo. Because V alikuwa anajuana na mama yako na dada yako. They were friends. Nyumbani kwenu anaenda. You guys used to live together. Pengine Fatma alikuwa anakuja. Hiyo break up hiyo. Kwanza kitu gani kilitokea kati yenu?
Bwana, to be honest, hiyo kuiongelea sitaki sana, unajua kwa sababu gani? Sitaki kuiongelea kwa sababu nimeshaongea sana.
Hujaongea na mimi lakini.
Yeah, siongea na wewe lakini nimeongea sana, alafu I'm giving you a reason why. Kwa nini tu? Cha kwanza kwamba sitaki kuiongelea sana kwa sababu kwa nafasi ambayo mtu yeye yupo sasa hivi, kuna nafasi yake. Mimi kwa upande wangu pia naweza nikasema nimeshasema kila kitu ambacho nini. Inaweza kuwa sio kwako, lakini nimeshasema kila kitu ambacho watu wanatakiwa wakisikie. Nisingependa hiyo kuiongelea sana.
Okay. Ile ni heartbreak kubwa zaidi ambayo imesha kutokea katika maisha yako.
No, it's not. Kuna nyingine ya kwanza. Kuna nyingine ya kwanza, kuna mtu ambaye nilikuwa naye ndio ilitokea hiyo.
Anaitwa nani?
Ni maarufu pia, lakini sitaki kumtaja.
Wacha.
Sitaki kumtaja kwa sababu yeye pia ana maisha yake sasa hivi. Kwa hiyo sitaki tena, unajua Tanzania mambo mengi mengi. So huyo mtu mimi nilikuwa nimempenda sana. Sana, sio kidogo, kutoka moyoni kwangu kabisa, mapenzi yangu ile ya kwanza yani. Kwa hiyo yule bana alikuwa anachezea akili yangu, niko hivi hivi. Nakumbuka nilisafiri, akampata mtu mwingine huku ana mahela yake nini, akampa mpira mkali. Mpira mkali, mimi nasikia bwana, oya mtu wako huku ana mpira mkali bwana, vipi? Kumuuliza mwenyewe anakuambia, biashara zangu, unajua hizo biashara zao hizo, yani sasa hivi ndio bwana wanawake bana, biashara zangu unajua siku hizi nimefanya hichi nini na nini. Kwa hiyo bwana, lakini sasa mbona sielewi hii gari, mbona nasikia ni bei? Ndio hivyo bwana, nitakwambia usijali nini na nini. Inazidi kwenda, mambo yanazidi yanazidi kabisa, kufika hatua aliniambia yeye mwenyewe, akaniambia unajua bwana, kuna mtu yuko hivi na hivi ananisaidia nyumbani kwetu, ananijengea hata mama yangu, unajua nini na nini. Kwa hiyo ila mimi simpendi, ila wewe ndo nakupenda, nakwambia tu ukweli kwa sababu wewe nakupenda, and kiukweli wewe sasa hivi bado una nini nini. Mimi nikamwambia tu, nikamwambia bwana, kiukweli mimi bora tu na mimi nitafikia tu siku na mimi nitaanza kukujengea au nini. For now I think we are not in the same level, let me just hustle and nipambane tu, nitafika hatua nini, mimi sitaweza kweli, sijui nini nini. Nikamwambia mimi sitaweza. Kwa hiyo mimi I say niliumia sana. Yaani niliumia sana. Yaani hiyo ndo yani niliumia vibaya mno. Inaweza kusema hiyo ndo ya kwanza. Yaani ilinitesa, nikawa na yani kwanza ilinipa hasira, ilinipa nguvu, ili nini ya kupambana. Nikasema kabisa hapa solution sio kutafuta mwanamke mwingine. Solution ni kutafuta hela. Hii ndio kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba huyu mwanamke hadi kaniambia vile, na sababu yake alionipa kabisa kwamba unajua wewe sasa hivi hauwezi, najua bado kijana mdogo nini. Kwa hiyo na kukosa wewe kwa sababu kuna mahitaji unahitaji, siwezi kukuhudumia. Kwa hiyo nimeingia kwenye level ambayo sio yangu. Ningetakiwa nimtafute tu msichana ambaye yuko nini. Basi kaenda.
Unanunua tu madaftari.
Basi kaenda tuka gombana hivyo. Mungu sio Athmani, kaendaenda ndo kijana fulani tu kipindi hicho ndo napata raha zile nini naonekana onekana. Ndo akatokea Jack sasa Cliff. Yeye ndo akaniona kipindi kile ambacho napitia pitia hicho hicho ndo nikakutana naye yeye sasa. So before Jack kulikuwa na mtu mwingine, ndo huyo sasa aliniumiza zaidi.
Okay.
Yeah.
Lately umekuwa busy, umekuwa unafanya vitu vingi, you have a shop now, hongera sana.
Thank you so much.
I think hiyo ni dream ambayo ulikuwa nayo muda mrefu, sio?
Kabisa.
Hiyo ilitokeaje? Ni pesa za mziki ama una mitikasi yako mengine? Because na hiyo pia ni story ya mjini, eh? Kwamba mziki hauwezi kuwa unamlipa Juma kiasi hiko mpaka akafungua duka.
Oh.
You know that, right?
Yeah, I know. Unajua African Boy, watu wanavyojua, us human beings au binadamu, tunaangaliaga results tu. Hata salama wewe sasa hivi kuna vitu unaweza ukavifanya hapa. For example, ununue kitu chochote tu, hata watu wakakuona nacho, watakijaji wakati wanakiona. They have no, they don't know where wewe umetoka. African Boy ina miaka 8. Leo ndo ina duka ambalo ni HU. Muda wote African Boy ilikuwa na maduka ambayo ni ya jumla, lakini kuna maagent wanauza. African Boy leo ina duka lake ambalo ni headquarters after 8 years. Kwa hiyo watu wanajaji kwa miliona lile duka tu, ili duka. African Boy tangu mwaka 2012 ipo. Post yangu ya Instagram ya kwanza sijafuta.
Ndio hiyo African Boy ya kwanza 8 years ago, if not 9. So African Boy mimi nilikuwa na dream nayo na bado nina dream nayo kubwa sana, ilienda na nilikuwa na uwezo wa kuwa na duka hata miaka 4 nyuma, ilikuwa tayari ishakuwa ina maendeleo makubwa, ila sikupata location ambayo naitaka na duka lilivyo. Lakini African Boy nilianzisha na mtaji mdogo sana. I remember like caps 50 pieces. I was in China, kuja huku mafans wangu, mashabiki zangu wamefanya iwe kubwa, wakapenda brand kutokana na mimi mwenyewe nilivyo. Tukauza zile, baada ya kuuza nikaendelea, nikaongeza mtaji, nikafika hadi sehemu nanunua pisi 1000, 2000. Kufika nyingi zaidi nikakutana na watu, hao watu naununua kwao wanaangalia biashara. Hata mimi sasa hivi nikiwa kila siku nakuja kununua kwako nyanya 10, nyanya 20, nyanya 30, nyanya 40, you'll ask yourself, huyu jamaa anauza wapi? Mimi mwenyewe nauza nyanya, ndio maana nanunua kwangu. It means huyu jamaa ana demand kubwa kwa sababu he's coming here every day, afu anaongeza idadi. If you are a businessman and you are smart, you have to talk to the customer that you have. Hata mimi akiwa mtu sasa hivi ananunua t-shirt za African Boy PCF 30 kila baada ya wiki, lazima nimuite. Nimwambie, how do you sell this? Mbona kama demand yako ni kubwa sana? I think we can do something if you're a businessman. Yule Mchina mimi aliniona, akaniambia, wewe unauza t-shirt kwa muda mfupi sana na unarudi. I think una demand kubwa ila una power. Nikamwambia kweli mimi sina power. Akaniambia okay, kwa trust ambayo nimekuwekea na nini, kwa sababu hata mimi nataka niuze, can you sell this kind of pieces? I'm a hustler. Nikasema yeah. Akaenda kunionyesha kwa macho. Have you ever seen 50,000 pieces za t-shirt zinavyokuwa? Nikamwambia sijawahi. Akaniambia njoo. Nikaenda kuangalia kwa store. Bro, hey, 50,000 pieces za t-shirt ni chumba chote hichi. Nyingi. Akaniambia can you sell this? To be honest nikasema mimi nitajua jinsi ya kuzinaweza. Kaenda, kuna rafiki yangu anaitwa Eric ambaye sasa hivi ndo I mean, manager wangu wa African Boy Brand, ndo alianzia hapa, ikabidi nimpe tu manager. Yeye alikuwa ni mtu wa mishe town, anakuja kununua mzigo, kwa anajuana na watu wengi wa Kariakoo ambao ni wana uwezo wa kununua mzigo mwingi. Akaniambia bro, brand yako ni kubwa mtaani, tukiwapigia hapa watu watatu wanne wangu mimi nawajua, huu mzigo wanaununua na tunafanya biashara. Kuwapigia kule watu wakaenda enda, kuna mtu mmoja akatokea, shout out, anaitwa BHK, ndo agent wangu, akaniambia bwana, mimi nitanunua deposit ingetokea tu dola 200,000 ya mzigo. Hiyo ni deposit. Mimi nitatoa, lakini the rule is nikitoa huo mzigo nitaununua mimi, lakini I want to be the only one selling African Boy in East Africa. Is that okay? Kaambia sawa. Kwa hiyo akaununua ule mzigo, alivyonunua ule mzigo kila kitu akawa nao yeye. In 3 months ukaisha wote. Nikarudisha hela kule, mimi nikachukua hela yangu na percent yangu, yule akabaki. From hapo wale wakajua sasa wewe now you can do a business, you are a big fish now. So na mimi nikamwambia bwana, kaa kukaa, can we be partners na Vendom? Ndio maana kuna kipindi kwa na sign deal kama ya mara kwanza nika renew. So mimi na Vendom sasa hivi ni partners. I own the brand 100%. They have the factory, they do production in everything. Wana produce, wana nini. Everybody wants market. Hata kama una shamba la kitu chochote lazima unataka soko. Mimi am a business. They produce, they have materials, they have everything, but they need somebody to sell those things. So that's how I do. Kwa hiyo nilikutana na watu, and every big business you see, kama ni vijana naweza kuambia, waga wanasemaga, wana msemo mmoja ambao siupendagi sana, wanasema kwamba kumbe ile sio yake, au yule mtu bwana, kumbe nasikia. There's no any big business in the world ambao kuna kuwaga na mtu mmoja. Msiogope, yani biashara yote unaoiona hii, ukiona sio mtu ana mahoteli manini, if you go behind it kuna watu watatu wanne. Lazima kuwe na watu ili vitu viende. Kwa hiyo African Boy mimi am the owner 100%, ni brand yangu kabisa, I own all the rights 100%, lakini kuna watu nafanya nao kazi. Ndio maana mnaweza mkaona naweza kufanya production kubwa, naweza mkafanya nini, naweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo it's possible. Yeah.
Jay, congratulations mshikaji wangu sana sana.
Thanks a lot.
Mungu atazidi kukufungulia zaidi kwa sababu bahati nzuri mimi nakufahamu wewe. Roho yako safi. Wewe nishakujaribu yani, leo nikwambie. Nishakujaribu kama mara mbili hivi kutaka kukusikia unasema kitu gani kuhusu mtu fulani ambaye nakuletea jina lake. But you've never talked about mtu yoyote nyuma ya mgongo wake. Sana sana unachokuwa unaniambia, mimi sijui, lakini hivyo for real, for real. So nakutakia kila laheri.
Thank you so much.
Mwenyezi Mungu atazidi kukufungulia zaidi. Muziki wako mzuri, you have the look, you have everything. Wewe mwenyewe tu ndo uharibu, which I know you want, okay?
Thank you.
Asante kwa kuja na kila laheri.
Asante sana. Thanks for having me. Na mimi pia nakufuatilia muda mrefu, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana kutoka muda.
Asante.
Naona progress zako. Mungu akusaidie.
Amen.
Yeah, I'm happy and I think it was a great interview.
Asante sana.
All right, thank you.
Okay, so there you have it. Yangu matumaini umeenjoy na umejifunza mawili matatu.
Kubwa ambalo nimelisoma leo, usiogope. Asante kwa kuangalia and take care.